Majina ninaitwa Janet Mkale, ninafanya kazi Hubert Kairuki Memorial University kama admissions officer. Na kwa leo tuko hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja katika maonesho ya 14 yaliyoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kutoa information kwa wanafunzi na kwa wazazi na kwa jamii kwa ujumla, kile ambacho tunakitoa sisi kama chuo chetu. Chuo chetu kinatoa kozi za manesi na kozi za madaktari, na vigezo ambavyo tunavitumia katika kozi zetu ni pamoja na physics, chemistry na biology. Mwanafunzi ambaye amemaliza form 6 anahitajika kuwa na C ya chemistry, C ya biology na D ya physics. Huyu mwanafunzi atakuwa na uwezo wa kusoma degree ya udaktari. Na mwanafunzi ambaye atakuwa na C ya chemistry, D ya biology na E ya physics atakuwa na uwezo wa kusoma Bachelor of Science in Nursing, ambayo ni degree ya uuguzi. Napenda kuwakaribisha Watanzania wote katika banda letu kwa ajili ya kufanya usajili, kwa sababu hapa tulipo tuko tayari na kumfanyia mwanafunzi usajili. Mwanafunzi atafanyiwa usajili kabisa na tayari kwa ajili ya kuingia chuo. Usajili wetu umeanza leo tarehe 15 na utaisha tarehe 10 mwezi wa 8. Lakini hapa katika maonesho ya Mnazi Mmoja tutakuwepo kuanzia leo tarehe 15 mpaka tarehe 20.
Labda chuo chenu kina wanafunzi wangapi mpaka sasa?
Chuo chetu kina uwezo wa kuwa na wanafunzi kati ya 1500 mpaka 1100. Watanzania wana afford kusoma chuo chetu kwa sababu sisi pia ni wadau wa Loan Spot. Wanafunzi wanapata mikopo na wanapoipata ile mikopo wanaitumia kwa ajili ya kuja kusoma, ingawa wanaongeza kiwango kidogo kutokana na ada yetu. Sisi tunajitegemea katika kila kitu, ni chuo cha private. Kwa hiyo lazima tuwe na cost ya juu kidogo kwa ajili ya kukiwezesha chuo kukua na kusonga mbele.
Sasa kuna mtu ajui kwamba nyie mnafundisha nini, masomo gani, labda kwa faida ya watu.
Kwa faida ya watu, sisi tunafundisha masomo ya udaktari na uuguzi. Tumebezi katika sehemu hizo mbili. Katika uuguzi tumeanzia ngazi ya diploma na tukaja na tukawa na degree. Katika udaktari tumeanzia ngazi ya degree ya kwanza na degree ya pili. Degree ya pili imebezi katika degree ya pediatrics ambayo ni ya watoto.